Mdogo, hivyo ndio ilivyokuwa. Naomba unisaidie.
Yaani kwa vile tu ulikuwa usikii mwanangu, nimekuongelesha sana mara nyingi kuhusu wewe mwanamke. Nenda kwao kajitambulishe, usikii. Hakuna mtu anayekaa na mtoto wa mtu bila kwenda kwao, bila kulipa mahari, bila kufuata taratibu za familia ile unayooa. Nimekwambia mara nyingi, lakini hujanisikia. Leo yamekukuta, ndo unajua kama kuna mama mdogo.
Ni kweli uliniambia, lakini nilikuwa kipato changu ni kidogo sana, nilishindwa kupeleka barua.
Ni sawa. Kwa nini hujasema? Kwa nini hujasema kwamba mama mdogo moja mbili tatu, mimi uwezo sina? Ungesema sisi tungejichanga, si tuko wengi? Au una ndugu wewe? Ndugu una?
You know.
Kwa nini hujasema changamoto yako ni nini? Kwa hiyo wakati mimi nakwambia jitambulishe, timiza sheria kwa kwenye familia ile, nilikuwa napigia mbuzi gitaa, ulikuwa unielewi? Kwa nini hujatoa changamoto yako? Leo umeamua kutudhalilisha, tunaaibika kwa sababu yako wewe. Mtaa mzima imekuwa historia. Ushai kuona mtu anakufa azikwi? Wewe ushakuona tangu umezaliwa umekuwa umefika hapo?
Hapana.
Hujawahi kuona eh? Ndio leo mara ya kwanza umetuamua kutudhalilisha sisi familia yetu tuwe masuperstar kwa sababu hiyo. Wengine wanakuwa masuperstar kwa vitu vya maana vizuri, wanapata hela. Sisi tunakuwa masuperstar kwa aibu.
Sawa mama mdogo, lakini nakuomba waambie basi na akina shangazi, nisaidieni kwenye hili, saidieni, naombeni.
Wewe ni familia yetu, japokuwa umetudhalilisha, hatuwezi kukuacha,
Naliona chozi,
tutakubeba tu, lakini likipita hili hutoniona tena.
naliona chozi, naliona chozi,
Nitaenda kukaa na familia yangu, tutalizungumzia hili swala, tutajua tunaliwekaje, tunalifanya fanyaje. Wewe endelea kubaki na kiburi chako hivyo hivyo, usijirekebishe. Hii ni fundisho kwa wewe na wengine wanaoishi na watoto wa watu kama wewe.
ndoa ya maiti, nashindwa kula, ndoa ya maiti, ushawahi sikia? Nahisi kuishiwa nguvu, hivi kweli au ni ndoto? Najua unanisikia Mungu.
Pole sana shoga yangu, maana kwa mambo anayokuta ni makubwa sana. Huko mtaani kote huko wanazungumzia nyie tu, ukipita familia ile familia ile. Hapana kwa kweli, ila msijali, Mungu atawasaidia tu na mtajaliwa kuzika salama. Iko sio kilichonisimamisha na langu jambo. Vipi, ulikutana na Mgunya?
Ndiyo, nilikutana naye.
Sawa, ameniagiza tena. Vipi kuhusu jibu lake?
Kiukweli sasa hivi nipo katika wakati mgumu sana, nimefiwa na wifi yangu. Haya mambo yakishaisha, mambo mengine yataendelea.
Sawa, mkimaliza jambo lenu mfikirie, maana ameniahidi atanipa rakizi 5 endapo atafanikisha jambo lake.
Alafu kingine, Yule pale ni ba mdogo wa wifi yangu. Sisi jamii itatuchukuliaje? Na ndio maana hili jambo linanipa uzito.
He, kumbe ba mdogo. Mimi nikazani hata baba yake. Acha mambo ya kuwa na narogi, sasa hivi mambo digital. Wewe unafikiria kuhusu jamii, watu sasa hivi wanawaza sasampa.
Sawa, nimekuelewa.
Poa, fikiria kuhusu hilo. Mimi tu atanipa 500,000. Vipi kuhusu wewe mwenye hadi yake?
Mama mdogo, nilikuona unachelewa ko nikawa nakujua huko huko kujua kuna tatizo gani, lakini maiti mimi inanichanganya. Nimefikia wapi kwenye hili swala la kuzika hii maiti?
Nikusaidie lipi we mtoto? Yapi ambayo mimi nikusaidie? Unaweza ukaniambia?
Mama mdogo, mbona sikuelewi?
Niliyolifuata huko silo nililolikuta. Nimekuta mengine, sijamkuta Rasi. Unahusishwa na mauaji,
Maji kuhusu mwanamke wangu ambaye ameshakufa.
mauaji ya Rasi.
Basi.
Hapana kweli.
Jambo lako linanichanganya sana we mtoto, na sijui nini cha kufanya, na hapa sio sehemu sahihi. Twende tukaongelee nyumbani.
Yaani kiukweli mama mdogo, afadhali tu umekuja, kwa sababu hili jambo kwetu limekuwa zito sana, tunashindwa hata tufanyeje, yaani hatuelewi kabisa.
Usijali, nimeshaongea na kaka yako, tumeongea kwa kina sana, ila sasa kuna swali nataka nikuulize. Huyu wifi yako alikuwa na mahusiano gani na familia yake? Yaani familia yeye alikuwa anaishiishije na familia yake? Kwa sababu kikawaida haiwezekani mtu afariki ndugu amsuse.
Kiukweli mahusiano ya familia ya wifi na yeye hayakuwa mazuri kabisa, na yote haya yametokana na kaka. Kaka aliambiwa kuhusu swala la kutoa barua, lakini akapuuzia kabisa, na hiyo ndio iliyopelekea wifi asiwe na mahusiano mazuri na familia yake kabisa.
Ah. Ndani kuna mtu huko?
Amna, hiyo ni maiti mama mdogo.
Eh? We mtoto wewe, maiti nakoa.
Ndiyo, na sisi tushazoea. Na wakati mwingine unaweza ukaingia ndani unakuta shuka ulifunika nyeupe, imefunikwa nyeusi, umefunika nyekundu imebadilishwa, na wakati mwingine unaweza ukakuta maiti haijafunikwa shuka kabisa.
Acha bwana wewe. Unasema hapa ya kweli hayo?
Hatuna namna ya kufanya mama mdogo, ndio maana unaona tushazoea na tunaishi humu ndani, tunalala, tunapika, tunakula, kwa sababu tushazoea.
Jambo hili linazoeleka kikawaida tu kabisa, unazoea. Maiti anakohoa, anabadilisha shuka. Hapa kuna jambo sio bure. Mimi kama mtu mzima lazima nilishughulikie hili swala hapa, lazima tutoke. Sio jambo la kawaida hilo. Wewe unaliona la kawaida? Sio la kawaida, kuna kitu.
Sawa, litakuwa jambo zuri.
Na leo humu ndani sitolala eh. Na shoga yangu pale, taenda kulala kwa shoga yangu. Talala pale kwa shoga yangu. Hili swala itabidi nilihangaikie au tulihangaikie kwa familia nzima, tujue tutaliwekaje swala hili. Hili sio swala la kawaida, sio swala la kulichukulia poa. Kuna jambo.
Naliona chozi, naliona chozi, naliona chozi mi.
Dada,
Mbona umeniita haraka hivyo? Vipi, kuna shida?
ndio kuna shida. Nimefika hapa na siku ya tatu sasa. Vipi, Habi alishawahi kukushirikisha jambo lolote?
Hapana.
Habi alikuwa anaishi na mwanamke. Bahati mbaya huyo mwanamke hakuwahi kumfanyia jambo lolote kwao. Na sasa kulipa mahari hajalipa. Huyu mwanamke tunayezungumzia hapa ni marehemu sasa. Huyu mwanamke amefariki ana wiki 3 na mwili wake upo ndani. Familia yake wamezuia usizikwe. Nikatoka hapa nikaenda kule kwao. Kule kwao nikakutana na jambo lingine tena. Habi anahusishwa na mauaji. Mauaji hayo
Dada, ni kweli? Kwa hiyo yote kwa yote tunafanyaje sasa dadangu? Maana hizo taarifa ulizonipa ni nzito, sikuzitegemea.
yote 9 10 na maiti ndani inakohoa.
Dada, mbona unanipa taarifa nzito sana ambazo sikuzitegemea kuzisikia masikioni mwangu?
Nilichokiwaza, kama una muda leo itabidi tutoke tuende kwa mtaalamu, maana hili jambo sio la kawaida.
Sawa dada, mimi niko pamoja na wewe, lakini hili swala ni zito sana.
Kuna wakati nakubali poa tulitapita, tabu inaanza kuishi.
Unajua uganga bwana, uganga kuna namna ukiwa unaimba unaweza ukajigundua kumbe ndoto yangu ilikuwa sio mganga, mimi ni msanii eh. Kwa sababu toka nimekuja kwenye kiringe hichi naona na nyimbo nyingi mpya. Ah, twende hapo sasa. Aiwana kuna munu, aiwana kuna munu, aiwana kuna munu. Kama unajiona vile mganga oe, mganga unanoga, ukicheza mwenyewe unatishia watu we, anaweza kukimbia huyu mtu hapa. Ah, oh, wateja wamenasa na weupe kuja wateja wazungu safari hii, nakwambia nitakula mimi, nitakula hela mimi. Na kazi yenyewe kuifanya siifanyi.
Karibuni sana kwenye mkaja wa babu. Naona mmemkalia babu. Okay, anyway, mko mna shida gani?
Mganga, sisi tumekuja hapa tuna shida.
Yeah. Na hamjakosea. Kwenye masuala ya shida, mkija kwangu hapa tunayamaliza, na msipokuwa makini nitawatia shida kweli kama mkimbia na hela yangu. Sawa eh?
Mama mdogo, huyu ni mganga kweli?
Ni mganga, lakini sema tu leo sijui.
Kuna watu hawana akili. Na mimi nimekaa hapa hapa mnanisema eti wewe ni mganga kweli? Wewe mimi mganga nitakugeuza kuku sasa hivi. Sawa? Haya. Kwa changamoto ya kifamilia huna?
Mi shida yangu mganga, si tuna msiba kwetu.
Ah, okay. Wenu wenu kuna munu wenu wenu. Ah, sio tatizo. Nimeona maiti inachezewa na wachawi iko kaburini. Natoka mmeizika haijawahi kupata utulivu. Inahangaika kama mtu aliyotingwa na maisha. Leo mtamkuta kwenye vikoba, kesho mtamkuta kwenye upato, kesho kutwa mtamkuta kwenye anacheza mchezo wa bukubuku. Maiti yenu inahangaika makaburini, sawa eh? Umeelewa vizuri?
Sio hivyo mganga, sisi tumefiwa na hiyo maiti na kuoa ndani.
Hii mpya. Tunakoa ulisikia wapi? Awashi ukuja kunijaribu. Kwa hiyo maiti nakoa.
Ndio.
Maiti yenu au? Maiti ya nani? Nani maiti ya nani?
Maiti ni ya mdada.
Mdada. Nyie mna uhusiano nao gani? Yaani nyie yaani nataka kuelewa, nyie ndio wahusika wakuu au nyie sio wahusika wakuu wa maiti?
Hivi unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani aliyefiwa mkuu ni nani?
Ah, hatujaja naye.
Hamjaja naye.
Eh.
Sasa mnatakiwa mje naye hapa. Na hili tatizo mkilifumbia macho hili, familia nzima mtaingia kwenye matatizo. Na naona kabisa ikitoka maiti anaweza kafuata huyu kwa sababu ana kakiburi fulani na kaona. Kwa hiyo cha kufanya kamleteni muhusika mkuu ili tulisolve hilo tatizo. Akishafika mimi nitalisolve, mimi ndo mganga Ndele. Ndele. Maana msije mkasema kila mganga anajiita mganga Ndele. Mimi mganga Nderema. Nderema nilisema kifupi. Sawa eh?
Sawa.
Ah, changamkeni sawa eh? Mpo kwenye mkaja wa babu. Haya. Tokeni. Wewe nilisahau mzigo wangu vipi?
Mzigo.
Hii kitambaa cheusi kinamaanisha nini?
Hela.
Sasa hivi wanaiita sasampa. Ni kitu muhimu sana hicho, sawa eh? Kwa pigeni hapo muende.
Mganga, wewe si umetuambia tukamlete mhusika mkuu ili ufanye kazi.
Sasa mimi sijafanya kazi, nimefanya hapo.
Tunaenda kumleta ufanye kazi, tunakulipa.
Ah, kwa mmenikopa eh? Ah, tokeni. Kazi ngumu. Sifanyi tena. Wewe, kazi unakopwa eti. Kazi ya uganga unakopwa, sijawahi kuona. Sasa washenzi nyinyi mkifika hapa mtamkuta bibi yenu.